Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Mvua za masika zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini zimezorotesha biashara ya matikiti kutokana na zao hilo kuharibika likiwa shambani, huku pia walaji wakipungua kwa kasi kubwa. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa matunda hayo wamesema bei zimepaa kutokana na kuadimika kwa zao lenyewe kutokana na mvua, huku biashara kwa ujumla ikiwa haipo vizuri.
Mashamba yaliyokuwa katika kilimo kwa kimsimu uliopita kwa kule Tabora, mvua zilivyokuwa zimezidi, tafasiri yake ni kwamba uzalishaji haukuwa bora, uzalishaji umeshuka. Mimi hapa nimeleta tani 20, lakini maandalizi niliyokuwa nimeandaa ni ya tani 60 mpaka 70. Kutokana na mvua imeshuka, nikaja kuleta tani 23.
Matikiti ni adimu kutokana na hali ya mvua ilionyesha mashambani, matikiti mengi yaliharibika yakaoza. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo sasa hivi ndio yanapatikana matikiti kidogo ambayo tunayauza sasa hivi, tofauti na kipindi kile cha jua kali, matikiti yanakuwa mengi sana.
Wiki iliyopita hapa palikuwa hakuna matikiti, yaani naingia gari moja watu wanagombania yanakuisha. Kidogo siku mbili tatu hizi ndio yameingia ingia kama unavyoona hayo yanashushwa, yametoka Tabora.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi nchini Tanzania wametakiwa kuhakikisha wanawapatia watoto wao muda wa kupumzika na kuacha tabia ya kuwapa kazi za nyumbani nyingi ili waweze kupata muda wa kujisomea. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wazazi hao wameeleza kwamba ili watoto waweze kufaulu mitihani yao, kinachohitajika ni kuwapa muda mzuri wa kupumzika na kuchangamana na watoto wenzao na sio kuwarundikia kazi za nyumbani.
Na pia afundishwe kwa muda ule ambao unatakiwa shuleni, kwa sababu inafikia hatua naambiwa kabisa kama hukumlipia hela akasoma haya masomo ya ziada shuleni afundishwi, na ukija mwalimu anaweza akakwambia wewe usimlipii tuition. Sasa tuition anasoma kuanzia saa 2 mpaka saa 9 muda wa kisheria. Tuition anasoma masaa 2, na maana masaa 9 hajajua aje kujua masaa 2. Kwa hili nalo wakae serikali pamoja na shule walitafakari.
Ningependa kuwashauri wazazi wenzangu kwamba baada ya watoto wetu kuja mashuleni na kufanya kazi ya kufundishwa na walimu wao na wakapewa homework, wanapokuja kurudi nyumbani tuwape nafasi ya kupumzika, maana tayari wameshachoka na masomo, ili kujiandaa na masomo yao siku inayofuata. Tusiwachoshe na kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani wafanye mabinti wa kazi au mama anao wasimamia.
Ila inaondoa kwenye masomo yao, inatoa kwenye masomo. Kwa hiyo wanapata muda mzuri wa kujifunza wakiwa nyumbani, wapate muda mzuri wa kupumzika ili waweze kujijenga zaidi na masuala ya shuleni zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wazazi wanaosomesha watoto wao katika shule ya msingi Pius Msekwa iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam wamepinga ujenzi wa kituo cha polisi karibu na shule hiyo, wakidai kwamba endapo kituo hicho kitajengwa pale utakuwa mwanzo wa kuharibika kwa vijana wao. Wakizungumza na Kurasa baada ya kumalizika kwa kikao kilicholenga kujadili mustakabali wa suala hilo, wazazi hao wamedai kwamba haitakuwa sawa kuanza kushuhudia masuala ya kihalifu, kwani huo utakuwa ni mwanya wa watoto wao shuleni kujifunza vitu vilivyo nje ya umri wao.
Malalamiko yetu sisi ni kituo cha polisi kujengwa katika eneo la shule. Haileti maadili mazuri kwa watoto. Wanaoyasikia pale sio mambo mazuri. Aidha akaletwa mtu amefanya fujo, akawa ametoka bila kufuata utaratibu, na yeye mtoto anajifunza nini? Anaweza akafanya fujo, akajua pale naingia na kutoka.
Na ukiangalia baadhi ya madarasa, ina maana madirisha yanaelekea upande wa kituo cha polisi kilipo. Kwa maana hiyo, watoto ambao wanasoma kwenye madarasa hayo, yanapokuwepo matukio mbalimbali yanayokuja maeneo ya kituo cha polisi, wao wanaweza kukosa nafasi ya kuendelea kuangalia kusoma au kujifunza, wakaangalia matukio yaliyo nje.
Kwa hiyo tumeona kwamba kituo cha polisi hicho si vyema kukaa hapo, labda wangeangalia mazingira mengine ambayo ni tofauti na maeneo ya shule. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tulikuwa tujui kwamba kile kituo cha polisi kumbe kiko katika mazingira ya shule, kumbe ni eneo la shule. Hivyo umeshawahi kuona kwamba kituo cha polisi kinaweza kukaa katika mazingira ya shule au kituo cha polisi kajengwe hospitali? Inawezekana kweli hivyo? Kwa hiyo tungeona kwamba labda kama kinaweza kikapatikana ufumbuzi wa kukijenga mbali na sehemu ambayo watoto wetu wa shule wanasomea.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.